Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works, jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose, we never humble, we never snooze. Stories I love ndizo, side hustle, haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works, jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose, we never humble, we never snooze. Stories I love ndizo, side hustle, haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Unawaza nini?
Tulikuwa tunafaa kwenda kununua pete ya harusi naye leo. Nilijua tu unanidanganya. Lakini nilijaribu bahati yangu na sikufaulu. Sikujua nita lose.
If you were to do it all over again, would you do the same thing?
Yep. And that's why watu wananiona nikiwa mjinga, sio? Anyway, nilijua tu kutaenda hivi.
You know the funny thing about endings ni mwanzo mpya. The sky is yours, Anne.
Ushaiona mwanamke mjinga kama mimi? Yaani, nadanganywa na mwanamume twice. Thank you
For what?
for everything.
That's okay. I hope Pasu hajalala. You know, I'm convinced that he dies a little every time he sleeps. Oh, Mwalimu Ann, is that a smile I see?
Unaongelelea nini?
Nimeona smile.
Kidogo.
You should do it more often. It looks really good on you. Okay, I will have to go. Unless you want me to walk you inside.
No. I'm okay.
You sure?
Yeah.
Okay.
Charles.
Yes. Do you want me to walk back inside? Okay.
Thanks
For what?
for making me smile.
You're welcome. And time does wonders. Nipatie time. Good night, Teacher Ann.
Ai.
Where is she?
Asu, kwani unataka kulia?
Lazima alie lover boy huyo.
Nimeshika mpaka na heartburn.
Watu usilie, atakuwa sawa.
I know, right? It's past 9. Okay, no, you.
Acha ndio huyo. Ann.
Alikuwa wapi?
Ann.
Nakuuliza tena. Ulikuwa wapi masaa yote hayo?
Uko sawa?
Aki, unajua, did something happen? Aki, tumekuwa so worried.
So worried, very worried. In fact, extremely worried.
Yeah. Tulikuwa tunadhania kitu mbaya imekufanyikia.
Mpaka tukaanza kufikiria ama labda Simon ali.
Niko poa.
Niko sure?
Nilikuwa tu na need time ya kufikiria.
Aso, hebu simama, sema ana kitu.
Ngoja nijibu. Wewe mtu una rumu yako ndani. Umeshindwa kufikiria kwenye rumu yako mpaka uende huko nje ufikirie ni mawazo kiasi gani ambayo yanafikiria nje si hapa.
Aso, hebu.
Actually, Charles alikuwa amenikujia tuende tukawatch fireworks.
Huh?
Yaani wenzako huku watutia jekejeke na wasiwasi, kumbe umekwenda pahali picnic.
Aso, nyamaza.
Sio kunyamaza, sisi karibu tuweze tu polisi tukutafute, kumbe mwajivinjari na hakuna hata mmoja alifikiria kutupigia simu sisi. Lakini nashangaa kwa nini najibishana na mtu mzima hivi na mtu na akili zake na acha nipunguze heartburn.
Okay, poleni basi kama nimewatia wasiwasi.
Pole yako isisaidia kwa sasa. Sitaki pole yako.
Mtu atauomba.
Usijali, Asu is just being a little bit dramatic. Wewe, if you need time to think, take all the time in the world to think.
Unajua, you're the only one who knows what you actually feel.
Exactly.
Acha nikalale.
Okay. Good night.
Good night.
Just like akuwe pale kama last time, so we better.
Ameenda.
Tuko sawa.
So, in my whole life, I have never seen someone mwenye ako na terrible luck kama Ann. Never.
Surely.
Kitu kingine kusema.
So useme vitu za maana.
No, for real, it's just so sad. It's sad. I just feel so bad for her. So sad.
Yaani steak ya 3K ulimaliza na 3 minutes.
Si hata uko na hizo mapetite zako expensive. Hizo malobster na mashrimp unashinda hapo ukijikulisha.
Hiyo food niliorder ilikuwa the signature dish of this hotel. So lazima ningeijaribu.
Ati?
Lazima ningeijaribu. Unajua hujui kuenjoy life by the way. I think unafaa tu kukula hizo makabeji na mamchele chemsha.
Sawa. Cheers. To us.
Yeah, and suddenly my mood has been ruined. I think tunafaa kustick room service kuanzia sahii. I think si poa venye tumekuwa tukijiexpose.
Kwani tunakaa hapa hadi when?
Documents zetu za kutoka nje ndo zinakuwa processed.
Olivia, tunaenda TZ. Tunahitaji documents gani? Mimi nimechoka kukaa huku.
Sasa ufanye chenye unataka. Kama unataka kutoka huko nje upatikane na Mr. Baraza, hiyo ni shida yako. It's not my problem.
Baraza hizi kwa natafuta saa hizi.
Cha muhimu ni tusipatikane. That's it. Shida yako ni nini?
Mimi nimechoka kukaa huku. Tunakaa huku hadi lini?
Tukishatoka Kenya, nimeshakwambia.
Na hata tukitoka Kenya bado utaendelea na hizi maisha zako za kujikulisha hapa malobster na ma shrimp. Juu tumeiba mamilioni.
Si ndio?
Nimechoka na hii uoga. Tunaogopa kupatikana na baraza. Tunaogopa kuibiwa do. Tutaishi hivi mpaka when?
So unataka kufanya nini? By then kama unaona umeboeka, unaweza toka uende ukatafute kazi. I really don't care what you do. Mimi nitakaa hapa.
Naenda kuangalia do.
Na usiniangalie hizo do asubuhi.
Lakini stori zingine we unajuangaje?
Mimi ndio msemo nikiamua kuchimbua mama, mimi nitakuchimbua na nitakupata.
Nakuaminia. Lakini mshene haipendi uvivu.
Yeah, na ati hawakuiba 950 pekee.
What? You mean there was more?
Hai. Apparently, secretary wake aliiba pesa zingine directly from Mr. Baraza.
Huh?
Yeah.
Kama ngapi?
It's not clear, but nina uhakika si less than 3M.
What? Hiyo pesa yote plus the 900,000 is a lot of money.
Sana. Na pia ex-girlfriend wake sijui ni mgale bwaje. Like, unadanganywaje na mwanaume mmoja hizo mara zote?
It's giving dump, dump. Ah!
Enda kuchumbua zaidi ingine kupitia hapo.
Taleta maneno.
Naweza zihesabu several times in a day. Na shida.
Mimi hata kitu sielewi. Mbona tunatembea na hii pesa yote? It's so inefficient.
Hawezi elewa. Yaani mi feel safe nikigusa pesa hivi. Hebu gusa.
Na sawa sasa si kule uimeze ndo feel safe vizuri.
Gusa. Gusa.
Eh?
Na nikigusa hivi, nisikie iko tamu kuliko lobster.
Leo Olivia unapenda do. Aje.
Na nani hapendi do?
Yako ni excess.
Eh.
Yako ni excess.
Triza? Triza? I hear your friend is still stealing from us.
Simon si rafiki yangu.
Not that one. The other one, the one that always looks confused all the time.
Ann.
Tunafaa kuworry kukuhusu, Triza. Hmm? First it was Simon, sasa ni huyu. Is this a company you keep?
Ann ni victim Sophie. Yeye ndiye aliibiwa na akapoteza pesa.
Wewe kaa ukijua ya kwamba
Na Private affairs za ex-lovers zinahusuaje na kazi yangu? I thought nishalipa deni lenyu.
Wewe kaa ukifahamu ya kwamba reputation ya hii kampuni is very important. And you and your little friends will not be allowed to soil it.
Aya, mimi naenda kuoga.
Sawa. Usijali kuhusu kunimiss, siendi popote.
So nafaa nimtume kwa room yako?
No, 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 unafaa mwambie ningoje hapa kwa lobby.
Oh, nimeelewa.
And please insist because you know he's a bit slow.
Yes, ma'am.
For your troubles.
Thank you.
Wapi udo? Wapi udo?
Hey, chill out.
Chiki acha Olivia, wapi hiyo pesa iko wapi?
Singeweza kuiacha pale ovyo ovyo.
Na ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda ku make dinner reservations kwa ile restaurant iko pale downstairs. I thought we should eat out tonight. So,
Na si ulikuwa umesema watu wakule room service na watu wajifiche kwa room.
yeah, but
What happened to that?
kukaa hapa ndani na feel suffocated. Aki nasikia kama nitaingia wazimu. Nilikuwa umekuja juu. Come on, chill. Hiyo hapo.
Kwa tu swali.
Swali.
Sikuuliza.
Alafu mnajua leo ni Saturday. So wanaume wengi either they're with their girls ama their baby mamas.
No wonder hata Trisha ametuhepa, by the way. It's possible ako na mbaba.
I know.
Nijipate nimeolewa. Nataka all the time ikuwe for me.
Mm-hmm.
For you.
Toast to that.
Exactly. Smart choice, Gen Z. Unajua tukishaolewa, TV was the couple's new favorite. So they'd rather watch TV than be out. I'm just like, I'm having such a good time with the ladies.
Yay!
Girls, can I tell you something?
Uh-huh. Talk to us, babe.
Are you ready? Sijui kama of late mmekuwa mkinotice na glow.
Ooh, we see.
Okay. It's true, you're glowing.
Oh.
Mwah.
You know why? Because nimekuwa nikichukua a lot of time kujipamper. I mean, single life ni poa.
Oh. Preach it.
Finally.
Preach it. She gets it now. It took you a long time.
Toast to Anne.
Toast to one.
Honestly, najua mmekuwa mkinikasirikia story ya Simon. But you know what?
Mm.
I have learned my lesson.
Mm.
Friendship is more important than love.
Mm-hmm.
Oh my, oh my, Anne, where were you? Now you finally get it. No, unajua at least kwa friendship, hakuna mwenye ana enslave mwingine. Lakini girls, mimi niko na confession.
Mm.
Low-key, I feel like I'm in a relationship.
What?
Yeah.
Really?
It's been like a while, na na feel tu ni kama nahitaji mwanaume wa mtu ni mwenslave na mapenzi yangu.
Oh no! Oh my. What is?
No, I have to see that.
Kwani what's the problem? Can take out just want some love.
Oh, wow. That would be interesting.
Girls, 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 girls.
Yeah.
Mr. Baraza.
Mr.
Right, left, right, left, right, left.
Barra.
Right, right, right. Okay, right.
Babe, imagine nimeacha nini koti yangu downstairs. Unaweza kwenda kunichukulia please?
Babe. Huo ni faa.
Babe, please, please.
Wacha tutaichukua kesho.
I can imagine it's very expensive. Hiyo kitu imeni cost 10K. Please.
Lazima nichukue sahi.
Please.
Sawa.
Thank you.
Sawa.
I actually thought for a second someone is being enslaved. She's like, no way. No way.
So hiyo ndio topic mnazungumzia, eh?
Hey.
Enslavement.
Right. Checky, we just wanted like a male opinion. We just wanted to see what a guy can say.
Mimi sina experience ya hiyo topic.
Oh, hauna. I mean, that's obvious because there's no way a good man like Mr. Baraza would like be enslaved with any girl in this world.
That's so true. You're like so wise, Mr. Baraza.
At wise.
Yes.
Let me tell you, you know, my own secretary alipanga njama na wengine kuniibia.
Mm.
Hapo kuna wisdom kweli.
Yo.
Ann, are you okay?
Mm-hmm.
Excuse me one minute.
I complained it was enslaved.
Hey, wacha, mi nasikia Olivia aliiba more than the 8 million. Mm.
Really?
Ulisikia wapi?
Si Trish. Huh? That's a lot of money. You lazima complain. Ingekuwa mimi.
Ann. Usisikie vibaya, unajua kilichotendeka sio kupenda kwako.
Mm.
Si ndio?
Hata wewe pia ulikuwa tu victim wa hizo crimes zao. Plus naweza kujua mali yao wawili wako. So wewe niambie unaonelea vipi?
Sina maoni yoyote.
Huh? Usiogope. Unajua, all you need to tell me is your plan. Mimi nitahakikisha inatendeka.
Alright, plan yangu ni
Wait, so the bodies to be thrown in the river, alafu kule kule na samaki so that they can no longer see.
Ama apelekwe kwa kisiagi wasagwe.
No.
Exactly, kama minced meat,
That's the best revenge.
Hey, hey.
that's correct.
No. Nimewasamehe.
What do you mean, Umasama?
Azi, unawasameaje?
I just cannot with you. How?
All that money.
How'd you forgive someone like that?
Ah, my chest.
Are you okay, sir?
Oh,
Somebody get us some help.
Ni heart attack.
Help, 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 help.
Excuse me. Do you have your medicine?
Kuja ukae, kuja ukae.
Oh, sorry.
my medicine, my medicine, my chest.
What do you do with his age ni heart attack? Mko na anything to...
Uko sawa?
No. Guys, I think I have some painkiller.
What do you need? You need to sit. Kuja uketi.
My medication.
Peana haraka.
Medication, guy.
Yeah, I'm okay.
Please help us with some water. Help us with some water. Someone will die here. Please sit. Sit.
Sana wewe sababu yako ukiwasamehe nini?
Oh, you really got us there.
Very funny.
Sababu revenge si kitu poa.
Eh.
Really? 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 Hiyo pesa yote mnasema revenge si kitu poa?
I know, right?
Right.
Revenge haiwezi kuondolea uchungu.
Yeah.
Honestly, we need to focus on how we can get our happiness.
Ah, wewe hata huwezi kuwa rafiki yangu. Ungekuwa mfanyabiashara ungekuwa shafilisika kitambo sana.
Mm-hmm.
But from kutoka na mtazamo wa kibinadamu uko na point.
My heart. Nipe dawa. Roho yangu inauma sana kuona this guys get away with the law.
Sawa basi, mimi siwezi mind kushare dawa yangu na wewe. Yeah. Na unafaa kulearn kutoka kwa Ann. Ann amemuuza na wengi sana lakini she still treats them with kindness.
Mm-mm. And?
My chest.
I think you shika hizi dawa. I think they're gonna be better for you.
Yeah, you need them more. Acha kusamehe watu.
Usiseme watu mpaka hati yako ikauma. Meza meza painkillers.
Mbona una ujinga hivyo eh? Yaani niko pale na kuevia lete gari, lete gari, unanifanya nije mpaka huku. Mimi nasikia kukunyonga. Twende, twende, twende. Toa gari. Simon.
Kama unataka huyu jamaa akufe, I'll do you a favor.
Simon, Simon, listen. Listen, please.
Wewe hebu usisonge. Tulia. Tulia, tulia.
Simon, angalia. Imagine hata hakuna mahali nilikuwa naenda. By kesho ningekuwa nimerudi. Please, I love you. Angalia, please.
Wewe Olivia, hebu nyamaza. Sitaki kusikia hizo stori zako za ujinga. Na by the way, hebu acha. Nyamaza. Acha nikwambie kitu, afadhali kukaa na mtu kaa Ann kuliko kukaa na nyoka kaa wewe. Python, Black Mamba wewe.
Imagine sivyo. Simon, I love you. Angalia, let's talk, please.
Aya. Bado unaendelea na hizo stori zako hapa za upuzi. Hebu toka. Toka. Na sitaki kuona tena. Wewe endesha gari. Sawa boss. Boss ni nani? Usiniletee ukalulu hapa, endesha hii gari. Wewe nyoka hii. Anaconda wewe, cobra.
Simon. Simon, please. Simon, please. Simon,